لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi hewani ni umuhimu wa dua, kipindi ambacho kinakueleza asrari alquran wa asmaillahi alhusna. Tunazungumzia siri mbalimbali za Qurani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa mazuri. Na katika siku ya leo tutakueleza namna ya kujifungua kutokana na uchawi wa kuzuia ndoa. Mpenzi mtazamaji, huko nyuma tulipata kueleza darsa yenye kichwa cha habari As-sihru at-ta'tilu ziwaj, yani tulizungumza uchawi ambao unazuia na kumfanya mwanadamu kukataa ndoa, awe ni mwanaume anaikataa ndoa, awe ni mwanamke anaikataa ndoa. Sasa baada ya kueleza aina hiyo ya uchawi, leo tutakueleza namna ya kufanza dua itakayokufungua katika hicho kifungo na kubatilisha hiyo aina ya uchawi ili uweze kufunguka, kama ni mwanaume upate ndoa na kama mwanamke upate ndoa. Falillahi alhamdu. Dua yako utaisoma katika mchana na katika usiku. Katika mchana utaanza siku ya Alhamis, utachukua glasi ya maji glasi yenye maji utaiweka karibu na mdomo wako na utaanza kusoma Suratul Qadri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salam. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Suratul Qadr. Sura hii utaisoma mara 50, na baada ya kumaliza kuyasomea maji haya, maji utachanganya kwenye chombo chenye maji ya kutosha, na yale maji utayagawa mara mbili. Nusu ya haya maji utakuwa unakunywa asubuhi na jioni kwa nia ya kujifungua aina hiyo ya uchawi unaozuia kuifikia ndoa. Lakini nusu ya maji hayo utakuwa unajipaka mwili wako kwa muda wa siku tatu, siku ya Alhamis, siku ya Aljumaa na siku ya Jumamosi. Utafanya hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona wepesi utakaopatikana katika mwili wako katika kuielekea ndoa. Falillahi alhamdu. Na katika usiku utafanyia kazi Lailatul Jumaa wa Lailatul Sabti wa Lailatul Ahadi, usiku wa Ijumaa, usiku wa Jumamosi na usiku wa Jumapili. Tunapozungumza usiku wa Ijumaa, kwa maana ile Alhamisi ambayo mchana wake umesoma Suratul Qadri, ndio usiku wake. Baada ya magharibi tunahesabu kuwa ni usiku wa Ijumaa. Kwa hiyo usiku wake huo, na inapendeza fi nisfi llail ikawa ni nusu ya usiku, yani unyanyuke katika usiku mzito, usiku mkubwa, baina ya saa 7, saa 8, saa 9 usiku. Ukinyanyuka katika muda huo utafanya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza la kuzingatia, kathratul istighfar, yataka usiku huo ukithirishe kufanya istighfar. Tutaeleza huko mbele. Istighfar ndio ufunguo wa mambo mengi katika maisha ya mwanadamu hapa duniani na huko akhera. Jambo la pili, as-sadaqa, kutoa sadaka. Watu wengi wanakimbia kimbia kutoa sadaka, na wakiambiwa misikitini watu wanatakiwa kutoa sadaka, ndio kipindi cha kutoa sadaka, ndio mtu anachukua viatu vyake anaondoka. Sadaka inafungua na kubatilisha uchawi unaozuia mtu kuifikia ndoa.
Ukirogwa katika kirogo ambacho kinakufunga kutokuolewa au kutokuoa, kutokuweza kuikubali ndoa au kuifikia ndoa, fanya sadaqa biniyat ibtalu sihri wa taisiru lumur. Lakini hiyo sadaka yako utie nia kwamba nia yako ni mambo mawili: ibtalu sihri, la kwanza kubatilisha ule uchawi na kuharibu; la pili taisiru lumur, kupata wepesi wa mambo, wepesi wa mambo yako katika suala la ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutilie wepesi. Jambo la tatu la kuzingatia, qiyamul laili, ni kusimama nyakati za usiku. Na haya matatu tutayafanya kuwa ni masharti makubwa katika kufikia kujifungua, kubatilisha uchawi wenye kuzuia kuifikia ndoa. Kwa upande wa istighfar, istighfar ziko za namna nyingi. Chukua istighfar hii. Istighfar hii juriba miraran wa sahha, imefanyiwa tajribu mara nyingi sana na imeleta usahihi wa mambo, haina shaka inafanya kazi kwa hali ya juu kabisa. Istighfar hii utasoma kama ifuatavyo: Astaghfirullah alazim wa atubu ilayh, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Unamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayh, namtaka Mwenyezi Mungu aliye mtukufu msamaha na natubia kwake. Haya ndiyo maneno ambayo utayasema katika usiku wa Ijumaa. Idadi ya kusoma istighfari hii utasoma mara 1000. Kwa upande wa sadaka, sadaka yoyote utakayoifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupokelea. Mimi nitakuletea sadaka iliyokuwa tumeitumia mara kadhaa na imeleta majibu ya haraka. Tumia sadaka ya kumkirimu mtoto yatima, iwe ni kumlisha yatima au kumvesha yatima au kumlipia ada yatima. Kuwa karibu na yatima, mambo yako yatafunguka kwa haraka sana. Falillahi alhamdu. Na haya tunayazungumza ni mambo ambayo tunayafanya, sio ni mambo ambayo ya kubahatisha bahatisha. Ukifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa na imani na yaqini, ukamwambia Mwenyezi Mungu, namlisha yatima huyu, e Mwenyezi Mungu, nimenunua mavazi haya kwa ajili ya kuwapelekea watoto mayatima, nia ninayoweka ya Rabbi, nifungue katika huu uchawi nilionao, niepushe katika huu uchawi niliopigwa nao, na uniwepesishie katika mambo yangu ya ndoa. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia na mambo yako yatakwenda kwa wepesi na utaipata ndoa biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini jambo la tatu, qiyamul laili. Kwa upande wa kisimamo cha usiku, yataka uswali katika usiku huo swalatul haja, usimame uswali rakaa zako mbili. Katika rakaa yako ya kwanza utasoma surati al-Fatiha, na baada ya surati al-Fatiha utasoma surati Maryam. Surati Maryam ni sura ya 19 katika mpangilio wa Qur'an. Baada ya surati al-Fatiha unasoma surati Maryam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kafuha ya ain sad. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nidaan khafiya, ila akhiri sura. Utaisoma kwa utulivu katika usiku huo mtukufu, watu wamelala katika namna kama hiyo, na utaisoma surati Maryam mara moja. Na surati Maryam ina siri nyingi mno, na haswa katika masala ya ndoa na masala ya uzazi ina siri kubwa, tutakuja kueleza katika darsa nyingine huko usoni biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini katika raka ya pili baada ya surati al-Fatiha utasoma surati ar-Rahman. Surati ar-Rahman ni sura ya 55, nayo utasoma baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na hii surati ar-Rahman ina asrari nyingi mno. Leo tunaishi katika kufungua uchawi unaomzuia mtu katika suala la ndoa. Ili upate wepesi wa kufunguka, soma katika raka ya pili surati ar-Rahman.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahman. Allama al-Quran, khalaqa al-insan. Khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban. Wan-najmu wash-shajaru yasjudan. Was-samaa'u raf'aha wa wada'a al-mizan. Alla tatghaw fil mizan. Wa aqimu al-wazna bil-qist wa la tukhsiru al-mizan. Ila akhiri sura. Ni sura tamu kuisoma mashallah. Kwa hiyo utaisoma Suratul Rahmani mara moja. Baada ya kumaliza utatoa salamu, na baada ya kutoa salamu utakaa kitako, utamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, na kuomba kwa rehema zako unifungue katika uchawi huu ulionipata unaonizuia mimi kuifikia na kuidiriki ndoa, na inshallah unitilie wepesi katika jambo langu la ndoa. Baada ya kuyasema hayo, inshallah dua yako itakuwa imekamilika. Utafanya hivyo usiku wa Ijumaa, utafanya hivyo usiku wa Jumamosi, na utafanya hivyo usiku wa Jumapili. Wakati huo mchana wake, tangu mchana wa siku ya Alhamis, unakunywa na kujipaka maji ambayo umesomea Suratul Qadri mara 50. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika asrari al-Quran wa asma'illahi al-husna, na yote tuliyozungumza katika mazuri Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe. Baada ya kuyasema haya, inshallah tunaendelea kuwakumbusha ndugu zetu wapenzi wetu katika kufuatilia vipindi hivi ambavyo tunaeleza asrari al-Quran wa asma'illahi al-husna. Tuna mahitaji. Hapo awali tulikuwa tunawaeleza tuna mahitaji ya taa kwa ajili ya kuboresha vipindi vyetu katika studio yetu, lakini tuna mahitaji ya kamera kwa ajili ya kuboresha vipindi vyetu katika studio yetu. Falillahi alhamdu, tulikuwa tuna mahitaji ya laptop ambayo alhamdulillah ndugu yetu, dada yetu, kipenzi chetu mashallah, Mwenyezi Mungu amjaze majazi mema, ambaye anaishi Kigamboni mashallah, Mwenyezi Mungu amjaze majazi mema. Katika ziara yake alipokwenda South Africa ametununulia laptop kubwa ambayo ina uwezo wa kuhifadhi kazi zetu na mambo yakenda vizuri sana. Mashaallah, Mwenyezi Mungu akujaze majazi mema dada yangu, akulipe kila la kheri, na insha Allah nitakufanzia dua hapa na ulimwengu mzima utapata kukuombea katika dua hii ambayo na wewe tunakuombea kwa kutusaidia kutununulia laptop hii inshallah. Kwa hiyo kwa sasa tuna uhitaji wa kamera na tuna uhitaji wa taa kwa ajili ya kuongeza mwangaza. Insha Allahu Taala, kabla hatujafunga kipindi tutasoma Ikhlasi tatu kwa baraka na utukufu wa surati Ikhlas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie dada yetu huyu, amlipe badali, amfanye miongoni mwa watu wema, na inshallah yeye na familia yake Mwenyezi Mungu awazidishie afya, awaondoshee kila aina ya mtihani, na kubwa zaidi inshallah Mwenyezi Mungu awafanye kuwa miongoni mwa watu wema peponi. Amin, amin ya rabbal alamin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ya Rab, tunakuomba kwa rehema zako, kwa baraka ya surati Ikhlas na kwa baraka ya kila kilichomo katika surati Ikhlas, zitakase nafsi za waja wako hawa waliotununulia laptop kwa ajili ya shughuli za dini. Insha Allah uwaepushie maradhi, uwaepushie mabalaa, uwaepushie nuksi na mikosi ya aina yote kwa rehema zako Mungu na utukufu wako ya Rabbil Alamin. Baada ya kuyasema haya, niendelee kukuomba usubscribe channel yetu kwa ajili ya kuyapata mengi yatakayojiri, lakini pia uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, yule mwenye kusaidia jambo la kheri ni kama aliyefanya. Wassalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh.
La hawla wala quwwata illa billahi wa ya ni'mal mawla.